Ina maana kutegemea na mazingira ya jinsi alivyo katika mazingira ya lile eneo analoliongoza, kwa sababu tunarudi pale pale, na maana mtu anapokuja kutafuta uongozi katika eneo husika anajumuisha watu wengi kuwaomba na kuhitaji ni nini anachotaka kwenda kuwatekelezea katika kile ambacho anataka kwenda kuwawakilisha. Alafu vile vile tukirudi nyuma, chanzo cha kuwachukia ni kwa sababu huwa mara nyingi wanajisahau kwa sababu inamaanisha wanapofika katika sehemu husika, inamaanisha kwamba wanashindwa kuelewa kwamba huku nyuma wameacha vitu vya aina gani. Kwa sababu mfano labda napendelea sana kugusa labda katika mazingira ambayo yananihusu mimi kama mimi. Kuna mwaka mmoja mimi nilifiwa. Baada ya kufiwa, ina maana kabla ya kufiwa, ina maana mgonjwa alilazwa hospitali ya Mloganzila. Sio wote tunawachukia viongozi, unaona, kwa maana nilitumia prosesi nyingi kuweza kuhakikisha ni jinsi gani na upata ule mwili, lakini ilishindikana. Na baadhi ya viongozi ambao walitakiwa kupatikana kwangu mimi kwa ushirikiano wao kwa eneo nililokuwa naishi, yani kama serikali ya mtaa, mjumbe na kadhalika, ina maana nilihitaji vielelezo vyao ili kupata msamaha, lakini walihitaji niwape pesa ili niweze kulifanikisha hilo. Tukiachana na hilo, ina maana tunarudi pale pale kwa haraka haraka kwa kuokoa muda na wengine, kuhakikisha kwamba ni jinsi gani wanashindwa kuhudumia wale ambao wanapaswa kuwahudumia katika maeneo husika katika utendaji wao, kwa sababu si kwamba wote wanachukia viongozi kwa sababu zisizokuwa na msingi. Mwingine anachukia kiongozi kwa sababu anapopeleka malalamiko yake anashindwa kutekelezewa. Huwezi ukamchukia mtu tu bila sababu yoyote. Kumchukia mtu kuna sababu zake. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu. Mimi jina langu Hamisi John Simon, kwa jina la mitandao natumia Hamisi Milala Abu kutoka Kilungule.
Asante Hamisi kutoka Kilungule, umetisha sana. Asante kwa ujumbe. Kumbuka na wewe unasikiliza sasa hivi uko huru kwa ajili ya kuelezea as long as unatumia lugha chanya, lugha isiyo na mushkili. Basi wewe unaweza kuongea na sisi au ukatuma ujumbe 0742111777. Ongea na sisi. Hii ni VituVyaNdani, vile vitu vigumu sana. Swali ambalo tunauliza leo hii ni kwamba je, utamaduni wa kushangilia msiba wa watu maarufu ni kukosa maadili, ni wivu au ni nini? Kaa na sisi. Naitwa Evans Bukuku na hii ni Big City Breakfast.